Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadha. Ma zilna wa ma barihna natahaddath عن قصص سيد البشر محمد بن عبد الله عليه صلوات الله وأزكى السلام. Bado tunaieleza historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila ambaye yupo anahudhuria katika majlisi hii ya kheri ya kumtaja huyu mtume mtukufu, basi atambue ya kwamba yupo katika majlisatun muaddibu amama almuaddabu, yupo katika majlisi ya mwenye adabu anayefunzwa adabu kutoka kwa mwenye adabu. Atambue tuko katika majlisi iliyokuwa bora kushinda majlisi zote ambazo zimewahi kukaliwa, majlis ambayo ndani yake atatajwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake mtukufu. Basi kuna kheri na fadhail kubwa kweli kweli katika majlisi hizo, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja katika masiku alionekana na masahaba wake akiwa yu katika huzuni sana. Basi masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, limadha naraka hazinan, ewe mtume wa Allah, mbona tunakuona uko katika huzuni? Faqala Rasulullah, mtume akasema, qalbi yashtaku ahibai, moyo wangu umewapeza watu wangu, vipenzi wangu. Faqalu, masahaba wakasema, awalasna ahibaika ya Rasulallah, kwani sisi si wapenzi wako? Faqala Rasulullah, mtume akasema, innakum ashabi, antum ashabi, hakika yenu nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi ni masahaba zangu. Wahum ahlun au wahum aqwaman yu'minuna bi wa lam yarawni, au ni watu ambao wameniamini mimi wala hawakuwahi kuniona. Basi tuba, mtume anasema hakika amekuwa na furaha, tena furaha iliyokuwa kubwa. Tuba liman yarani wa amana bi, yule aliyeniona mimi na akaniamini mimi. Thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema Mtume aliitamka tuba zaidi ya mara saba. Thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba liman lam yarani thumma amana bi. Hakika ana furaha na ana furaha na tena, na Mungu atampa furaha katika furaha ndani ya furaha, na kila maisha yake atazungukwa na furaha, yule ambaye ataniamini mimi wala hakuwahi kuniona mimi. Liman lam yarani thumma amana bi, hakuniona lakini ananipenda. Huyu mtu ana furaha iliyokuwa kubwa. Basi sisi tumekuamini ya Rasulullah, nu'minu bika annaka muayyadun fi samaa, tumeamini ya kwamba wewe ni mtume kutoka kwa Allah jalla fi ula. Tena utume wako bikamalika wa bijamalika wa biahsani ahwalika, uzuri wako ukamilifu ulioje kutoka kwako. Basi Mwenyezi Mungu ametimiza daru ya akhlaki kutoka kwako, ewe mtume wa Allah. Mtume anasema buithtu ana liutammima makarimi al-akhlaq, mimi nimeletwa kuitimiza tabia njema. Katika fasli iliyopita tulimwacha Bibi Amina akiwa yu katika hali tofauti tofauti, kipindi mtume amembeba, kipindi mtume yu katika tumbo lake, mpaka mtume mwenyewe anasema waruya ummi, mama yangu alikuwa akiona ndoto, hina humila bi, kipindi amenibeba mimi, annaha kharaja minha nurun adaat lahu qusuru sham. Anasema mtume kwamba mama alikuwa ikitoka kutoka kwake inatoka miangaza mikali yenye kumurika makasri ya Sham, miangaza mikubwa inamurika makasri ya Sham. Mamake Amina, mamake mtume alikuwa akiona hali hiyo, mpaka yeye mwenyewe Bibi Amina alipata fadhaa kubwa. Waliokuwa wakimshughulikia ni kina bibi mamake Muadh ibn Jabal.
Mamake Hassan ibn Thabit walikuwa wakiona ajabu kutoka kwa bibi huyu. Mpaka siku moja inasemwa Bibi Amina binti Wahab ilifika zama sasa ajifungue. Anasema mmoja katika waliokwenda pale kwa lengo la kumsaidia kujifungua Bibi Amina, wanasema raaina nuran, tuliona sisi nuru, tatalalaa baina jambai Aminata binti Wahabi, tuliona nuru inamemetuka baina yake pale Bibi Amina alipo, ile sehemu ambayo Bibi Amina anataka kujifungua, basi katika sehemu ile tuliona miangaza mikali inatoka mpaka ikatufadhaisha sisi tuliokuwepo pale, tukapatwa na hofu. Faaujasa fi nufusina khaufan, tumepatwa na hofu kweli kweli katika nafsi zetu mpaka tukawa hatuwezi kumkaribia Amina kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo Bibi Amina. Basi tunaelezwa ya kwamba wahadarathu fi miladihi sharifa, na waliomhudhuria kipindi chake mtume anazaliwa, Asia binti Muzahim, Bibi Asia amehudhuria kipindi mtume anazaliwa, wa Maryam binti Imran wa Ruhul Qudus, malaika wamehudhuria, Bibi Asia kahudhuria pamoja na Bibi Maryam kahudhuria kuja kutukuza ikraman liwiladatihi nabii salawatullahi wa taslimatuhu alayhi. Wamekuja kwa ajili ya kuleta ikram Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatihi, Allah mwenyewe ndio anajua wapi analeta risala yake, ndio maana akamleta katika njia ya nuru. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuntu nuran, mimi mtume wenu nilikuwa ni nuru tu. Bi alfai amin, kwa muda wa miaka 2000 mimi nilikuwa ni nuru. Min qabli khalqi Adama, kabla ya Nabii Adam kuumbwa nilikuwa ni nuru, miaka 2000 kabla Nabii Adam kuumbwa. Kisha anasema thumma uskina bi fil janna, kisha mimi nikapelekwa katika pepo, nikawa naishi kule peponi, nikawa ninaishi na Adamu alayhi salatu wa azka salam kule peponi. Anasema kisha nikachukuliwa mimi fi salbi Nuhin wa kuntu ma'ahu fi safinatihi, anasema nikaingizwa katika uti wa mgongo wa Nuhu, nikawa pamoja naye katika jahazi yake. Anasema kisha nikaenda mimi mpaka nikafika kwa Ibrahim, wa kuntu fi salbihi, na nikawa katika uti wa mgongo wa Ibrahim. Thumma ukhrija, kisha nikatolewa hapo nikaingizwa katika uti wa mgongo wa Ismail, nikaenda wa ana akhruju min sifah wa ana akhruju min nikah wa lam akhruju min sifah, mimi nikazaliwa katika ndoa, ni mtoto wa ndani ya ndoa, nimezaliwa na baba aliyekuwa katika sheria ya ndoa na mama aliyekuwa katika sheria ya ndoa, sikuzaliwa nje ya ndoa, si mwana wa haramu. Ana akhruju min nikah wa lam akhruju min sifah, mimi nimezaliwa ndani ya ndoa, sikuzaliwa nje ya ndoa, si mwana haram. Ndio Mtume katika ausafu zake alizokuwa anajisifu, ana Muhammad bin Abdillah ibn Abdi Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Kinanata ibn Kinanata ibn Nidar ibn Nadar ibn Adnan ibn Ilyas ibn Ma'ad Adnan ila Ismail alayhi salatu wassalam, Ismail aldhabi ila Ibrahim alayhima wa azka salatu wassalam. Anasema ana Muhammad, mimi ndo huyo Muhammad mwenyewe. Mtume akazalika kutoka kwa bibi huyo. Basi kulikuwa kuna alama mbalimbali za kwamba mtume amezaliwa, na ndio maana wenyewe wanasema yaumaidhin wulida fihi almustafa, siku mtume anazaliwa, tatalala nuran fi dunya, ulimwengu uliwaka, ulimemetuka kwa mwanga, mpaka wanyama wakawa wanazungumza, wanyama wanasema, wanazungumza wanyama. Ndio maana mmoja alikuwa anasema kuwazungumza wanyama waliokuwa wakimsabihi Mwenyezi Mungu, tugharridu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli lhail Ya subhanallah, anasema tugharridu tuyur, walikuwa wakigharid wanyama, ndege. Tughani isma Allah, wakilitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya lilhauli lhail, ewe mwenye kubadilisha hali. Ya subhanallah. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, nimekuleta wewe uwe ni huruma, ni rahma kwa kila mlimwengu, wewe uwe ni huruma yake. Ndio maana tukamleta mtume katika njia ya nuru. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Tumekutuma shahidan wa mubashiran wa nadhira, uwe ni shahidi kwao. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Muhammad, tumekuleta hasa ulimwenguni wewe uwe ni shahidi wa kila mmoja. Kwa hiyo shahidan wa mubashiran, na tena mwenye kuwapa watu bishara, wenye kuwapoza watu. Bishara yenyewe ni kwamba uwabashirie pepo. Bashiran wa nadhira, tena uwe ni mwonyaji kwao, wakataze na mabaya, wakataze na dhulma, wakataze, waambie jarima hii ni jarima, hii ni jarima, waambie mambo yalikuwa ni asahul umur alladhi yadkhuluna bihi ahlul janna, yatawapeleka watu katika watu wa peponi. Waambie yote hiyo Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu bashiran wa nadhira wa da'iyan, tena tumekuleta wewe kuwa ni dai, mlinganiaji, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, biidhnihi, kwa idhni yake tumekuleta wewe. Wasirajan munira, wewe ni taa yenye kuwaka Muhammad, ni taa munira yenye mwangaza mkali. Kwa hiyo tumekuleta katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wulida masruran, tunaelezwa amezaliwa anatabasam, anacheka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma akhadha turba, kisha Mtume alichukua shungu la mchanga katika mkono wake, akiwa kalizonga katika mkono wake namna hii, yani fakaannama yaqulu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kana kwamba vile anasema huku tumekuumbeni, huku tutakurejesheni, huku tutakuumbeni na kukutoeni kwa mara nyingine tena katika huu mchanga. La fadla liarabiyin wala ajamiyi kullukum adama wa adama min turab. Yani kana kwamba anawaambia watu hakuna ubora kwa Mwarabu wala Mwajemu wala Mwitalia wala Msamarkanda wala wapi Mrikia, wote hawana ubora. Inna akramakum inda Allahi atqakum kullukum adamu adamu min turab. Adamu ametukamana na tin, udongo, mchanga tu. Mtume amezaliwa katika hali hiyo. Sasa tuone hizi dalili mbalimbali ambazo zilikuwa zikionekana katika ardhi ya Makka, na bali ulimwengu ulishuhudia dalili hizi kuona kwamba mtume ambaye ameambiwa au ametajwa ya kwamba ataletwa tayari ameshafika. Maneno ya Nabii Isa, yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu mimi anaitwa Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Alipoajilia sasa huko kweli, qalu, wakasema vipi? Hadha sihrun mubin, hii ni story, hizi ni uchawi uliokuwa bayana huu, haiwezekani Isa aseme maneno yaliyokuwa asahu yamesahihika, ni uchawi tu baina ya. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shuunuhu adhimun wa qudratuhu qawi, mambo yake ni makubwa Allah jalla fi ula. Inna fi makkata, katika ardhi ya Makka, yahudiyan yattajiru biha, katika mji wa Makka alikuwepo Myahudi anafanya biashara zake pale. Kad sakana Makka yattajiru biha, amekaa pale Makka anafanya biashara zake. Wa kanat fi lailatin allati wulida fiha almustafa, sasa ikawa ni katika usiku ambao mtume anazaliwa, yani alfajiri yake kwamba mtume atakwenda kuzaliwa, ni usiku ambao huu asubuhi yake alfajiri yake mtume atazaliwa. Yule Myahudi aliyekuwa anafanya pale biashara, aliyekuwa anafanya biashara zake pale Makka, alipoona zile alama, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanatambua, kwa sababu Mayahudi ndio vilikoteremka vitabu vyote, Injil, Zabur, Taurat, Suhufi za Ibrahim, zote zilikuwepo katika watu wa Wayahudi.
Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanatambua habari hizi za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Myahudi yule akawa amekwenda kwa Makuraish. Alipofika kwa Makuraishi, Myahudi akawaambia, ya maashara Quraish, enyi maashara Quraish, mkusanyiko wa Makuraish, hal wulida fi hadhihi al-laila, hal wulida fikum fi hadhihi al-lailata maulud, kuna mwana yeyote katika usiku wa leo amezaliwa hapa? Faqalu wallahi ma na'lamu. Mayahudi wa Makuraishi wale wakasema sisi hatulijui hilo kama kuna mwana kazaliwa hapa, hatujui hasa kama mtoto atazaliwa au kazaliwa, hatujui sisi. Makuraishi wanasema maneno hayo kumwambia Myahudi. Myahudi akawaambia, in kana idha akhtaakum fala ba'sa, ikiwa ninakosea basi nachukua udhuru wangu kwenu. Wallahi qad wulida fi hadhihi al-laila mauludan yakunu nabiyun fi hadhihi al-ummati al-akhira, usiku wa leo kuna mwana kazaliwa atakuwa ni mtume katika huu umma wa mwisho, na mtume huyu la yardau lailataini, hanyonyi usiku mara mbili. Lianna ifritan min aljin, katika maifriti katika majini adkhil asbihi fi famihi famanahu radaa, huingiza kidole chake katika kinywa cha huyo mtoto, alafu mtoto anazuia kunyonya. Mtoto huyo ana sifa hizo. Wa fi katifaihi, tena basi katika bega lake, alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, katika bega lake ana alama zenye kuonyesha yeye ni mtume wa mwisho, iko dalilu nubuwatin akhira katika bega lake la kulia. Makuraishi baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Myahudi, kwa sababu na wao Makuraishi tayari walikuwa washasoma habari za ujio wa mtume, walikuwa wana wanachuoni wao pale kina Warqa ibn Nawfal na wanachuoni wengine waliokuwa wakiwahabarisha watu kuhusiana na huyo mtume atakayekuja. Kila mtu alikuwa akipata habari katika ardhi ya Makka, walikuwa wanatambua hilo. Kwa hiyo ile jambo au hii habari ilipowafika wote walikuwa wamepata fadhaa. Farajau kulla insanin min manazilihim, kila mtu akarudi nyumbani kwake. Fasalu kulla wahidin minhum zawjata, kila mmoja akaenda kumuuliza mke wake, hal wulida fi hadhihi al-laila mauludan, mke wangu usiku wa leo kuna mwana kazaliwa? Mke anasema naam, fi baiti Abdullah ibn Abd Muttalib, katika nyumba ya Abdullah ibn Abd Muttalib yuko mule mwanamke atajifungua siku ya leo, atajifungua mwana leo. Kila mtu akapata habari hiyo kwamba kuna mtoto atazaliwa katika nyumba ya Abdullah, marehemu kijana aliyefariki Abdullah ibn Abd Muttalib. Faltaqa alqaum, watu wakakutana. Ya jamaa, enyi Makuraish, hal sami'tum ma yaqulu alyahudi wa hal balaghakum ma fi buyutikum, mmepata habari zalizozisoma Myahudi na kile ambacho mmekipata nyumbani kwenu? Wale wakasema wallahi, mwiteni Myahudi, mwiteni, ud'u indakum alyahudi, yule Myahudi mwiteni, mwiteni mbele yenu. Basi Myahudi akaitwa mbele ya wale Makuraishi akaulizwa, wallahi ulilolisema ni kweli. Myahudi akasema lam tusaddiqunani hatta arahu hatta narahu, twendeni tukamuona, nyinyi hamwezi kunisadikisha mimi mpaka tumuone. Basi wakatoka zao Makuraishi wale wakaelekea zao mpaka katika nyumba ya Bibi Amina binti Wahab. Walipofika wakapiga hodi kwa nyumba ya Bibi Amina, wakamwambia ya Amina, khuruji ilaina binaki, ewe Amina, mtoe mtoto wako huko ndani. Fa akhrajathu, Bibi Amina akamtoa. Alipomtoa Bibi Amina, wale Makuraishi wakamchukua, fakashafa an dhahrihi, wakamgeuza kule mgongoni mwake. Faraa tilka shamata, waliambua mtakuta alama ya dalilu nubuwatin akhira katika bega lake la upande wa kulia, basi mkiiona hiyo tambueni ya kwamba huyo ndo mtume mwenyewe. Walipoiona wale Makuraishi, fakharu jamia, wote wakaporomoka, wote waliporomoka wale Makuraishi. Basi yule Myahudi akawaambia, farihtum biha waihakum ya ma'shara Quraish, furahini Makuraish nyinyi, wallahi kad dhahabat an-nubuwati alana fi bani Israila, utume sasa hivi bani Israila ushaondoka, utume sasa hivi uko katika milki yenu na dhati yenu na mikono yenu, nyinyi ndio mtaumiliki utume. Wallahi la yastuna sutwata khabariha min mashriqi al-ardi wa maghribiha, habari za kijana huyu zitatawala katika ulimwengu mashariki na magharibi. Subhanallah, angalia leo habari za mtume zinavyotajwa. Alafin wa malayina alsina tadhkuru shuuna Muhammad ibn Abdillah.
Leo ulimwengu unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana George Bernard Shaw katika kitabu chake alichokitunga kilichoitwa The Most Influential Person, watu walikuwa maarufu duniani, aliandika mtu wa kwanza kabisa Muhammad ibn Abdullah. Tena wakati huo kulikuwa hakuna social media, wakati huo kulikuwa hakuna chochote, wakati huo kulikuwa hakuna hasa haya mambo ambayo labda mtu yatamfikisha mbali pasi na yeye kufika huko mbali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alishautangaza ujio wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kuna nyota Mwenyezi Mungu ameileta. Anasema Hassan ibn Thabit, kuntu maa Quraishin, mimi nilikuwa pamoja na Makuraishi, hina yadhkuru lyahudi Muhammad au akhbari Muhammad, yule Myahudi anapozitaja habari za Muhammad, mimi nilikuwa niko nazisikia mambo ya Muhammad anayoyataja, mimi nilikuwa nikimsikia Myahudi yule anazungumza. Hassan ibn Thabit anasema siku hiyo nilikuwa ibnu sab'i sinin, nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 tu, 7 tu. Sasa kule Madina, Waislamu, Madina kule ndiko walikoishi Mayahudi wengi sana. Madina kuna bwana mmoja anaitwa Abdul Malik ibn Sinan. Abdul Malik ibn Sinan alitoka, historia hii anaieleza babake. Ametoka Abdul Malik ibn Sinan amekwenda katika ukoo wa Aus, Khazraj, amekwenda katika ukoo wa Khazraj. Anasema wa kuntu yaumaidhin fi hidnati lharb, siku hiyo ilikuwa tunajiandaa na mambo ya vita, kulikuwa kuna vita maalumu vimetangazwa, basi tulikuwa tunajiandaa na mambo ya vita. Kwa hiyo alitoka huyu kijana amekwenda zake huko. Anasema fasami'tu Yushau lyahudi yaqul, nilipofika Khazraj nikamsikia Myahudi mmoja anasema kuambia watu, ya jamaa qad tala alaykum an-najmu al-ahmar, nyota nyekundu jamani imechomoza, hii hapa iangalieni. Kila mtu akawa anaitizama nyota ile. Qad talaa alaykum an-nabii, hakika mtume tayari ameshakuja, mtume ameshakuja tayari. Watu wanaelezana habari hizo kipindi mtume kashazaliwa tayari Makka kule. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa Thalabat al-Ashhali. Thalabat al-Ashhali faqala kalmustahzi'u bihi, akafanya kama mzaha hivi kuambia wale mabwana, wama sifatihi. Thalabata anamwambia Yusha al-Yahudi, hebu nisifie basi huyo mtume aliyekuja, ni sifa zipi alizonazo? Yusha al-Yahudi akamsifia, akamwambia huyo kijana sifa zake, laisa bilqasir wala biltawil, si mfupi wala si mrefu. Fi ainaihi humra, machoni mwake ana wekundu. Yalbasu shamla, anavaa joho. Wa saifihi fi atiqihi, na upanga wake ni mpenzi wa kuweka katika shingo yake. Wa fi hadha albilad muhajirihi, na mji huu atakuja kuhamia tu siku moja, mji huu atahamia. Yani hii ilikuwa ni Madina kama tunavyozungumza. Anasema Abdul Malik ibn Sinan, anasema faraja'tu ila ahli, nikarudi kwa watu wangu kule kule nilikotokea. Nilipofika fasami'tu khabaran, nikazisikia habari ma yaqulu Yusha'u al-Yahudi, zile alizozisema Yusha'u al-Yahudi kwa watu wangu. Anasema fakharajtu ila Bani Quraidha, nikatoka mpaka katika Bani Quraidha. Nilipofika Bani Quraidha nikawaangalia watu wake, anasema nikakuta mujtamaa minan nas yajtamiun, watu wengi wamekusanyika pale. Waliokusanyika pale wote wanazungumza habari za Muhammad, za kijana huyo. Anasema nikamsikia bwana mmoja anasema, huyu bwana alikuwa jina lake ni Zubair ibn Bata, anazungumza kuambia watu, ya jamaa qad talaa alaykum an-nabiyyun akhir, amekuja kwenu mtume wa mwisho. Lianna qad talaa alaykum an-najmu al-ahmar, kwa sababu nyota nyekundu imeshachomoza. Wa fi hadha al-bilad muhajira, na katika mji huu tayari atakuja kuhamia tu huyo kijana. Mtume alipokuja kuelezwa habari baada ya miaka 53 mbele, alipokuja kuelezwa habari hizi za huyo kijana anaitwa Zubair ibn Bata, kutokana huyo kijana anaitwa Abdul Malik ibn Sinan, anamueleza Mtume. Mtume akasema, lau aslama Zubair ibn Bata la aslama zawuhu min ruasai lyahudi fa innahu lahu muttaba'u, angelislimu Zubair ibn Bata basi Mayahudi wote wangelislimu, kwa sababu huyu Zubair ibn Bata ndio watu wanamsikiliza sana, alikuwa ndio raisul yahud kwa wakati ule, alikuwa ndio rais wa Mayahudi.
Angelislimu yeye, basi kusanyiko lote la watu lingelislimu katika Mayahudi. Subhanallah. Kwa hiyo kuchomoza kwa nyota nyekundu ni kuja kwa star wa ulimwengu ambaye ni Habibi al-Mustafa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kullul qulubi ila al-habibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakartu Muhammada sarat dumu'i al-arifina tasilu huwa Muhammadu huwa nabrasul huda hadha likulli alalamina rasulu. Anasema mmoja, mtume ambaye kullu lqulubi ila alhabibu tamilu. Allahu akbar. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim min anfusihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mungu kafanya ihsani kubwa kutuletea mtume huyu, ihsani kubwa. Basi nyoyo zote kwake zinamili mtume wetu Muhammad, na juu ya hili ni shahidi na mwenye dalili. Dalili ni pindi ninapomtaja Muhammad nyoyo zote zinalia wanapomsikia mtume wetu huyu Muhammad. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Mtume anasema hakika ameangamia mtu, mimi natajwa mbele yake asinitaje, hanitaje mtu huyu, ameangamia kweli mtu huyo. Basi kule katika ardhi ya Makka, Abdul Muttalib akaenda kumchukua mtoto wake ambaye ni mjukuu wake kijana huyo, kambeba wakati mdogo kabisa. Abdul Muttalib akimtizama mtoto yule anataka kufanya kitendo cha kumtahiri, akamkuta mtume wetu Muhammad, fawajada Rasulullahi qad kana makhtunan masrura, amemkuta mtume ameshatohariwa, tena amemkuta ana furaha. Ndio maana Abbas anakuja kumwambia babake, Abbas anakuja kumwambia babake Abdul Muttalib, ya abi laqad raaitu hadha at-tifl, nimemuona huyu mtoto masruran wa qad kana makhtunan, nimemkuta anacheka na kashatohariwa. Abdul Muttalib akasema, wallahi inna libni hadha lahu shani, huyu mtoto wangu atakuwa na jambo tu huyu baadaye, si bure. Ndio mtume anasema, wa min karamati ala Allahi anni wulidtu makhtunan wa lam ara sawati ahad, kutokana na karama za Mwenyezi Mungu alizonipa juu yangu mimi, wallahi nimezaliwa nikiwa ni makhtunan, nimeshatohariwa mimi, hakuntahiri mtu na wala sikuona ubaya katika kutohariwa kwangu huko. Mtume kazaliwa hivyo, tena masruran, akiwa anacheka. Mtume kazaliwa, anakuja kuleta rahma katika ulimwengu. Kwa nini asicheke Rasulullah? Anakuja kuondoa jarima, dhalma zote katika ulimwengu huu. Kwa nini asicheke mtume wetu wa Allah aliyemleta katika ulimwengu wake huu? Basi Abdul Muttalib akambeba mtoto wake na kuenda naye katika Al-Kaaba. Alipofika katika Al-Kaaba akamuinua akimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam dhil ardan qad sada fil mahdi ala al-ghilman u'idhuhu min sharri dhi shana'an hatta idha baligha al-bunyan u'idhuhu bil baiti dhil arkan fa innahu 'inda al-hamid dhil ahmad hatta dhakarahu thabit al-mathan kitabullahi al-karimul Qur'an inna hadha al-ghulam dhil ardan. Mtoto wake anaomba dua, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam dhil ardan, shukuru Mwenyezi Mungu kanipa mtoto huyu aliyekuwa mwema. Qad sada fil mahdi ala al-bunyan ala al-ghalman, huyu kijana amekuwa bwana katika mahdi, mikono ya watu, katika vijana wote amepata jambo kubwa. Uidhuhu bilwahid au billahi dhil ardan, namkinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye ithbati ya kila nguvu ya ulimwengu huu, namkinga kwake.
Hata idha baligha albunyan, mpaka awe ni mkubwa katika watoto. Uidhuhu min sharri dhi shanaan, ninamkumba ninamkinga kutokamana na shari za kila mambo katika ulimwengu huu. Babu yake anamwombea dua hiyo. Kwa sababu gani? Sammuhu thabita almasan kitab Allah alkarim alquran, ametajwa katika kitabu cha Allah, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadla Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kadhar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yu'jibu adh-dhurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Subhanallah, katajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu katika Qur'an utukufu alionao mtume huyu na namna alivyotakasika mtume huyu. Basi Abdul Muttalib akarudi nyumbani kwake akiwa kashamuombea dua. Baada ya siku kadhaa kutimia, akawaita jamaa katika mji wake wote waje kula chakula, kwa sababu kazaliwa mwana aliyekuwa bora kuliko mwana wa watoto wote pale Makka. Basi walipofika wakaanza kula wale mabwana kwa walima walioalikwa nayo, kwa kualikwa na Abdul Muttalib. Baada ya kumaliza kula wakauliza kumwambia Abdul Muttalib, hal samaitahu, huyo mtoto umeshampa jina? Faqala naam, akasema ndio nimeshampa jina. Hai, jina lake ni nani? Faqala samaituhu Muhammad, akasema mimi nimempa jina la Muhammad. Muhammada? Mbona si katika majina yetu? Ma huwa min asmaina, mbona si katika majina yetu hilo jina? Majina yetu sisi Jabal, Jabali, Murra, uchungu, Kaab, kisigino, Khandala, tunda chungu. Vipi umempa jina kama hili? Thalaba, bweha, umempa jina kama hili, mbona majina mageni mageni kwetu haya? Akasema samaituhu Muhammada bikathrati hasanatihi wa khuluqihi hatta yuhmada bihi ahlu samawati wal ard. Nimempa jina la Muhammad kwa uzuri wa tabia zake na uzuri wa nidhamu yake mpaka walio mbinguni na ardhini wamhimidi kijana huyo aliyekuwa bora, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujeni tena katika fadhli inayofuata katika kisa cha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika fasli tutakayozungumza safari yake ya uchanga wake kwenda kulelewa kwake na waliomnyonyesha mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hayati yake ya udogo wake. Hapa hapa katika channel yako ya A-Africa TV kila siku ya Ijumaa baada salatul Jumaa. Usikose kufuatilia wala usikose kuhudhuria. Kunu min alhadirin wa laysa min almadhurin, kuwa katika watakaofaidika na wala usiwe katika watakaokhasirika. Ni kijana wako Musaddiq ibn Abdullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.